Naam. Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa taarifa, habari na matukio mbalimbali nchini na duniani kote kwa ujumla. Ungana nami, naitwa Festo John Mchodo, the smart presenter in Tanzania. Siku kadhaa tumekuwa tukiendelea kukuletea baadhi ya taarifa zinazohusiana na mikasa tofauti tofauti juu ya tajiri namba moja duniani Elon Musk. Mwanasayansi huyu amekuwa ana trendi kwa siku kadhaa hapa kutokana na matukio tofauti tofauti yanayoambatana na kazi zake anazozifanya. Kuna taarifa moja ambayo tuliweza kuwafikishia inayohusiana na jumuiya za kimataifa zilikuwa zinaombwa na watu kuweza kumdhibiti bilionea huyu Elon Musk dhidi ya mwenendo wake wa kuweza kutengeneza roketi nyingi ambazo zinakwenda katika anga tofauti tofauti ambazo zinaweza zikailetea athari dunia. Mfano mzuri ni roketi yake ijulikanayo kama Falcon 9 ambayo inasemekana kwamba inaweza kwenda kugonga mwezi na kuleta madhara katika dunia yetu. Leo hii pia bado tajiri huyu anaendelea kutrendi kwenye vyombo vya habari duniani. Na sakata la leo linahusiana na kijana mmoja ambaye ameweza kutraki na kuhaki mwenendo wa ndege yake au jeti yake binafsi Mr. Elon Musk na kusababisha kuleta usumbufu kwa namna moja ama nyingine. Taarifa hii inasema kijana mwenye umri wa miaka 19 aitwaye Jack Sweeney amekataa ofa ya shilingi 5,000 US dollars sawasawa na shilingi milioni 11.5 kutoka kwa tajiri namba moja duniani Elon Musk, ambaye yupo tayari kumlipa ili aifute akaunti feki ya Twitter inayotwiti safari za ndege binafsi ya bilionea huyo kila inapopaa. Akaunti hiyo ambayo Jack ameipa jina la Elon Jet ina followers zaidi ya 150,000 na huwa ina tweet kila private jet hiyo inapopaa na kutua pamoja na muda ambao inatumia iwapo angani. Meseji ambazo zimesambaa mtandaoni zinaonyesha Elon Musk akiwa amemtumia kijana huyo akimwomba aifute akaunti hiyo kwa sababu inahatarisha usalama wa Elon Musk, na akamwahidi pia kumpa fedha ambazo zitamsaidia kwenye masomo na vitu vingine. Kijana huyo amekataa ofa hiyo ya Elon Musk na kusema kwamba fedha hiyo ni ndogo sana ukilinganisha na furaha anayoipata kwa kuwa moyo wake unapata raha kwa kufanya anachokitaka, na kusema raha hiyo haiwezi kununuliwa kwa fedha. Hata hivyo, kijana huyo amemshauri Elon Musk kutafuta programu itakayomsaidia kublock ndege hiyo isiwe inafuatiliwa. Inaonyesha Elon Musk ameufanyia kazi ushauri wangu na anatumia hizo programu ili kuweza kuzuia nisiweze kumblock, kumfuatilia, lakini pia anapata shida kumtrack, lakini bado hajaweza kunizuia, Sweeney amesema. Ili kuendelea kupata taarifa za matukio mbalimbali Tanzania na duniani kote kwa ujumla, endelea kufuatilia NiaMedia. Ni mimi Festo John Mchodo, the smart presenter in Tanzania. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment.